Ukiona mwanamke amekula ng'ombe mzima, ameshindwa kumalizia mkia, huyo sio mwanamke. Aijua maisha ya ndoa msamzae. Maisha ya ndoa sio mchezo. Inataka uvumilivu, busara na utulivu. Na mwanamke yoyote anayetaka maendeleo asingekataa kuvumilia mwaka mzima. Amekaa miezi sita, miezi sita mingine namshinda. Ah, sio mwanamke. Cha msingi, tafuta mwanamke mwingine na umwambie kila kitu. Si umenielewa?
Mama samahani. Kwa nini mimi nikioa huyo mwanamke wangu ambaye nitakuja nitamuoa, kwa nini nisiwe na mdanganya danganya mpaka kufika huko?
Hapo ndo utakuwa umeharibu kabisa mwanangu. Taratibu za mila zetu zinatakiwa umwambie ukweli. Ukisema uongo upate unachokitaka. Kwa unatakiwa useme ukweli. Na mwanamke wa kweli ambaye anapenda maisha mazuri hawezi kushindwa kuvumilia mwaka mzima. Kwa kikubwa na kuombea mwanangu, nenda unakopambana, katafute mwanamke wa kweli na umwambie ukweli, usimfiche. Ukimficha tu utaharibu kila kitu.
Nimekuelewa. Kuna muda hadi naona aibu kwenye vikao, maana wenzangu wanakuja na magari ya kifahari, mimi nakuja na bajaji ama pikipiki. Ndio maana vikao vingine huwa najifanya niko busy. Aibu.
Si unamwona kakako mwenyewe ameoa mwanamke mmoja tu. Yule ndo mwanamke, yule ndo anayejua maisha. Hajaoa tena, maisha yake hayo anakula kiwepesi kama mimi baba yako alivyoniacha. Nilikuwa mwanamke sahihi. Unatakiwa upite umo umo mwanangu, na utakuwa wewe ndio unasababisha haya wewe. Na yake wewe mwanangu, ninavyokujua utakuta nalalamikia wakwe zangu, kumbe tatizo ni wewe.
Kakangu sijui aliwezaje aisee.
Nakuombea dua mwanangu, uweze nake utoke kwenye hilo shimo lokuwepo.
Sawa. Mimi naomba nirudi nyumbani nikapumzike.
Haki ya Mungu, usijali mwanangu. Mimi naamini Mwenyezi Mungu anatusikia na mizimu yote inasikia, basi utakachoenda kuchagua kitakuwa kimenyooka.
Kesho tuwahi makazini kwetu.
Haya, mimi nashukuru kwa kuja kuniona kwa kweli, asante. Kwa saizi unaenda kupanda boda boda. Ungekuwa unakuja na gari wewe mwanangu hapa saizi. Ilibakia miezi 6 tu. Unafeli wapi kijana wangu? Haya, kaka yako mwenye mapesa zake. Ndio maana hata ukiomba msaada akusaidii kwa sababu mwenzio amezingatia masharti yake. Lakini wewe unahangaika tu kwa mshahara wa 700,000. Una elimu, umesoma vizuri, lakini hiyo hela haikutoshelezi. Mwanangu ana mahela yake huko, anatamba tu. Wewe huoni wivu? Sinaongea na wewe, huoni wivu?
Lakini mama tushaongea toka ndani. Sawa. Ni mimi tu kumtafuta mwanamke mwingine kumuoa na kuyatekeleza haya ambayo anatekeleza kimila. Sishakubali.
Unaongea hivyo hivyo. Utayaweza? Na hichi kitu alianzisha marehemu baba yako. Hatuwezi kukiacha. Bhailam mwanangu, sasa hivi unatakiwa uoe. Umwelekeze mke wako, maisha mengine yaendelee.
Sawa, mimi nakuacha mama.
Haya mwanangu. Mtihani.
We vipi? Hauoni au? Yaani umekosa Njia zote mpaka uje ubegani kwangu. Mtazame kwanza sura ilivyomparama kama mbuzi ya waitima. Nyoo, muone kwanza. Yaani umekosa njia. Wewe.
Basi, basi usiwe hivyo, ni bahati mbaya.
Subiri na usicheke na kima, usifanye mama paroko hapa. Ukakazamilia na ukuta leo ndo hizi wenyewe na ukuta alikuwa anataka kuniibia kipochi changu. Muone kwanza minywele kama mizizi ya bange. Basi nini?
Basi kaka, tusamehe. Sio wenyewe pia tumekusamehe.
Alafu usijifanye mwana, mimi mwenyewe snitch hivyo hivyo nakuzingua hapa hapa, ujiangalie kwanza. Wewe vipi? Yaani amekosa sehemu zote za kupalamia mpaka haja kupalamia mwilini mwangu.
Basi, basi.
Wewe vipi?
Kaka pole.
Eh? Wewe vipi? Unataka kusumbua watu saizi asubuhi, watu tuna ma stress yetu. Bwana niache na wewe.
Basi, tusamehe.
Alafu wewe jiangalie. Yaani ukiona hii namba, hii namba nyingine, hii namba chafu mwanangu.
Basi.
Nitakuzingua afu mwenyewe utaamini. Mtazame kwanza na minyole yake kama mizizi ya bange. Oya, mwanangu nitakuzingua.
Basi. Kaka pole, tusamehe.
Jiangalie.
Sisi tumekusamehe.
Wewe pole nini na wewe? Pole nini na wewe? Jiangalie. Alafu wewe ukiona hii sura hivi.
Tuondoke.
Mungu na wewe.
Hapana, hebu angalia kwenye begi.
Odi,
Ndio umenifuata uje kunitia makofi? Hebu jaribu tuone. Jaribu tuone kama yeye mwanaume kweli. Shika shongo. Maana huyu mimi anijui. Jaribu. Sogea kama wewe kidume kweli umetimia chini mpaka juu. Sogea. Umetufuata huku mpaka kuja kupigana. Sogea. Yaani uliza mtaa mzima wote wananijua balaa langu mimi nani. Uliza baba, uliza. Sio unafuata tu watu. Uliza. Sogea. Sogea.
mimi wala sijakufuata wewe bibie, na pia samahani sana, naomba niwie radhi. Nimemfuata rafiki yako, sijajua na rafiki yako ama dada yako. Nilikuwa na mazungumzo nawe tafadhali.
Karibu.
Asante. Naomba tuzungumze pembeni basi.
Ngoja nikakusikilize.
Naitwa Bhailam. Sijajua mwenzangu naitwa nani.
Naitwa Fauzia.
Oh, nice name, Fauzia. Imekuwa mara ya kwanza kuonana, lakini nilikuwa naomba tuwe marafiki kama utajali. Pia unisaidie namba zako za simu kama utajali.
Lakini kwa namba ya simu itakuwa ni mapema sana. Kwa nini sikupe siku nyingine?
Liwezekanalo leo, kwa nini lingoje kesho? Na sidhani kama mimi ni mtu mbaya kwako.
Nasema hivyo kwa sababu tumekutana katika hali ambayo sio nzuri, hali ya ugomvi, mmepishana na rafiki yangu.
Kila kitu kina sababu yake.
Utasema mwenyewe Fauzia.
Okay, asante.
Okay.
Samahani kwa usumbufu.
Bye.
Shoga yangu. Usinifiche chochote. Nimesikia kila kitu. Nilijibanza hapo. Bibi yule, babu yule kakuomba namba. Na binti yule bila hata kujibana ukatoa, nakwambia. Ila unaniaibisha. Hata kujiblandi kidogo ndugu wangu ndo marage ya Mbeya mama. Yaani kidogo tu pam umetoa namba. Ndo nini ndugu wangu? Yaani jamaa yule anaonekana kabisa anakutaka. Ungejiblandi, yani unamkazia. Kwanza alikuwa ameshapajua mpaka hapa nyumbani. Angekuwa anakutaka, angekufuata tena. Lakini dada wewe tatu tayari namba ushatoa, nakwambia unaonekana mrahisi hata kama mtu akiwa anakutaka vipi. Lakini ndugu wangu kwa staili ile unaonekana mrahisi. Alafu chengine, wewe si una mtu wako wewe.
Kamdomo.
Dada una mdomo wewe, mdomo utakuponza. Nakwambia tena mdomo utakuponza. Kwa hiyo kama nina mtu wangu hata marafiki nisiwe nao.
Rafiki wa kiume.
Nipishege mimi ndugu zangu ndio mambo ya kufanya. Huo mdomo wako utakuponza.
Mama ngine ujiblandi. Mimi naongea ukweli, mambo mengine ujiblandi. Unaniumiza mie. Udugu. Na umgando ule midevu mpaka tupate iPhone mwaka huu.
Uwe nawe. Hello. Mimi si jambo. Oh, nipo tu nyumbani. Sawa, nakusubiri. Sawa.
Umempa nini wewe mwenzetu? Nifundishe basi na mimi hayo maujuzi udugu wangu kidogo. Kizuri ule na nduguyo.
Ila kwa huo mdomo shoga yangu. Yatakupita mazuri kibao.
Na hivyo vizuri mimi nivipeleke wapi maskini ya Mungu? Aka mtoto wa watu. Hapa nipo Mungu kashanipatia mazima.
Kijukuu cha mtume utajuaje?
Mtoto wewe.
Habari yako?
Salama shemeji. Karibu.
Asante sana.
Karibu shemeji.
Kipindi nakupigia simu ilikuwa nyuma tu hapo, nikasema ngoja nihakikishe kwanza yupo nyumbani.
Nipo. Vipi?
Naweza nikakaa?
Karibu.
Karibu tu ukae shemeji, ndo masofa yetu hayo.
Asante sana. Nimefurahi kukuona kwa kweli.
Asante, karibu, umekaribishwa tena.
Nikasema hii weekend nije kukusalimia.
Nashukuru kwa upendo.
Asante sana. Sijaja kukaa sana. Hivyo kama utojali naomba unisindikize.
Haya, bye shemeji. Huyu naye mtazame. Eti anakuja kumuona mpenzi wake, mtu anakuja mikono mitupu. Wenzake wakienda kwa mapenzi wao wanabeba vibasha kidogo, sijui vinani vya shemeji, viogati vya shemeji. Yeye yao kinakuja tu tumbo mbele tu. Ananikera huyu. Kera mimi. Ondokaga tu bwana. Wenzake anabeba hata vidude vidude, yani anakuja mikono mitupu jamani. Upenzi gani huo bwana eh? Afu anaonekana vifuta vifuta anavyo yule, naye achangamke basi.
Fauzia, kimuonekano wako wewe ni mwanamke mzuri sana. Na mtu akikutazama anajua kabisa wewe ni mwanamke sahihi ambaye unafaa kabisa kuitwa mke ndani ya ndoa. Mimi sijajua, huenda ikawa ka elimu kidogo nilichokuwa nacho, labda ka ustaarabu. Sipendagi kabisa kuchezea wanawake. Kwa hiyo nisizunguke sana, nisikusumbue sana kupigia simu, kuuliza kukuuliza hivi, kukuuliza hivi. Kiukweli mimi nataka nikuoe.
Eh?
Katika giza la usiku moyo wangu wanguka, kwa sababu ya upendo wako niko peke yangu na msasa. Because of love my heart is breaking, kwa sababu ya upendo nalia. Because of love I am forsaken.
Ni jambo la heri, lakini nahitaji muda, maana ni mapema mno. Nahitaji muda wa kufikiria.
Vinahitaji hata muda. Muogope basi hata Mwenyezi Mungu. Usikute hapa tulipo simama hapa anafurahi uwepo wetu sisi hapa, kwa sababu mimi nahitaji jambo la heri kutoka kwako.
Nataka nikuoe, niko serious.
Ni jambo la heri, sina budi kukubalia.
Asante mno kwa kunikubalia. Nakupenda.